Naam, ujuavyo jana ulikuwa usiku wa sherehe. Tunamzungumzia Luka Modric ambaye huyu alisukuma Croatia hadi kulitoa kumaliza katika nafasi ya pili kombe la dunia, akaisaidia Real Madrid kulitoa taji la klabu bingwa barani Ulaya kwa mara ya tatu mfululizo, na jana Ballon d'Or wamemkubali kuwa mwanasoka bora duniani. Ndio maana tumekuuliza swali letu mtazamaji, je, Luka Modric alistahili kutuzwa mchezaji bora duniani mwaka 2018? Zungumza nasi at Hassan Juma akiwa nyumbani, anaweza akatuma Twitter at Ali Kauleni, utanikuta at S Mkangai, rafiki yangu wa siku nyingi sana tunaye studioni. Hashtag ama alama ya reli zilizala viwanjani. Kichwa hicho ni cha Luka na tuzo aliopewa jana ya mchezaji bora duniani. Je, Luka Modric mzao wa Croatia alistahili kutuzwa mchezaji bora duniani kwa mujibu wa tuzo zile za Ballon d'Or? Zungumza nasi, tutaangalia maoni yenu, arafa zenu na kuweza kuchangamkia mdahalo wa leo, kama kweli unakubaliana na wana Ballon d'Or, waandishi wa habari za michezo walomtuza Luka Modric. Tukiachia hayo ya Luka, turudi hapa nyumbani, na baada ya miaka miwili pasina kushuhudia mbio za Beyond Zero, mbio hizo za marathon zimezinduliwa leo tena rasmi na mama wa taifa Bi Margaret wa Kenyatta.
Of the Beyond Zero launch of 2019 marathon. There you go. A round of applause. Tumpigie makofi. Number 002, Her Excellency.
I urge us all to learn to value, support, and appreciate the hopes, aspirations, and dreams of all persons with any form of disability. Let us celebrate the fundamental dignity and beauty of human life in all its diversity. Our work will require stepping up our joint efforts, rededicating our energies, and building our collective resolve towards a healthier and better future for Kenyans. I now declare the Beyond Zero Marathon 2019 officially launched.
Baada ya kampeni hiyo ya Beyond Zero, tunatumai yatakuwa mashindano ya riadha ya kuvutia ajabu. Tupige gumusi gupili hadi kwenye masuala ya kabumbu, na unatajiwa jina la Malayan, nazungumzia Matano, Robert Matano ni mkufunzi mzoefu sana. Ni timu gani hajafunza hapa Kenya? Na haswa haswa ukikumbuka kipindi kigumu sana akiwa ulinzi, maradhi aliyokuwa nayo, lakini amekuja pata uhai akaifunza Tusker na leo hii amekubalika. Manake waandishi wa habari za michezo SJAK wamemtuza kuwa kocha bora wa mwezi.
Month of September and October, it's none other than Bwana Robert Matano. Congrats. Thank you very much. And you must pay the bill.
Nashukuru kwanza, tukikuja kwa mambo ya zawadi, hakuna zawadi huchelewa, kila kitu na wakati wake. So ilikuja wakati mzuri pia na nimefurahi. Season ilipita tulianza kwa ugumu, lakini kwa ile perseverance na kuvumiliana kwa muda tulianza kucheza vizuri na vijana wakajitolea. Na Tusker ni timu kubwa, na timu kama Tusker kama hizi funga Gor na FC kwa mwaka ni haijafanya chochote. So ilikuwa ni hiyo, lazima hiyo ni motivation pia, ni mtisha. So lazima hizo ndio timu zile rika moja, sio FC Gor na Tusker. Kenya hii zingine zinakuja baadaye. Sasa lazima mnakahadi mkienda, hiyo ndio standard yetu mahali tuna belong.
Steve Matano ni mkufunzi unamfahamu sana. Hakuna timu utataja Kenya kiurahisi hakuwahi kuifunza. Waandishi wa habari wamemkubali wakati anajiunga na Tusker. Hata ukimsikiliza amesifia timu kubwa. Tusker ilikuwa miongoni mwa timu zilizokuwa kule mkiani. Matano aliipa uhai timu ya Tusker bwana.
Alipo hai na mechi zake, tuseme kama mechi za kwanza tano zilikuwa ni sare kama mbili, akapigwa mechi tatu. Baadhi wakaanza kusema kwamba labda atashindwa, lakini akapambana. Ukiangalia ligi ilikuwa ni kati ya Gor Mahia, AFC Leopards na Sharks na Mathare, lakini ulipoanza kushuka AFC Sharks na Mathare akapanda mpaka nafasi ya tatu, na yeye na Ulinzi Stars wakawa na sukumana pale juu. Amesema kwamba AFC na Gor ni timu kubwa. Ukiangalia katika ligi ni kwamba Gor imeshinda mara 17, AFC mara 13, Tusker mara 11. Ndio timu ambazo zinasukumana, na msimu huu ni kwamba ni msimu wake, amfanya usajili wa kutosha. Akiwa Ingwe tulimwona alishinda taji la Shield Cup.
Naam.
Kwa hivyo Matano uliosema kwamba Malayo ni Simba, Makobole ni mtu ambaye hapandi mchezo. Nidhamu kitu cha kwanza, bidii, alafu mchezo wake ukiangalia ni kwamba ana ule urembo, bora Mmepata magoli na ushindi, na nitasema kwamba msimu kama kuna timu za kuangaliwa, Tusker iko miongoni.
Tusker ni miongoni mwa timu za kuangaliwa kama anavyosema mwenzangu Steven Mkangai. Je, Robert Matano anakubaliana naye? Anazungumziaje Tusker ya mwaka huu 2018-19?
So lengo yetu ni kucheza vizuri, matokeo mazuri ipatikane. Tukimaliza ligi, vijana walikuwa wamejikakamua, walikuwa kwa hali nzuri, na nafikiri wengi majority wako wale walifanya hiyo kazi, ni kuendeleza tu mali tuliachia.
Player kama Madoya, I think ameleta punch kwa team because amekuja hizo friendly tumecheza zote amefunga. Na ametupatia morale pia. Na hao wengine wamekuja kina Meja, kina so many of them hao wametujoin. I think watatu boost, wametuboost na watatusaidia.
Itakuwa game yangu ya kwanza Tusker kwa ligi, so tuna expect tukitoka Sony tukue turudi na point 3. Season tunatarajia tukue champions, at least tuchukue ligi hii season.
Amezungumza pale Steve Malayon, amezungumza Duncan Ochieng, amezungumza Madoya mechi yake ya kwanza akijiunga na Tusker, na huu ni msimu wa mvua. Umeona ule uwanja umefanya kuloa chepe, watakuwa wanaelekea Awendo dhidi ya Sony, mechi ngumu sana. Na nakumbuka nilipokuwa Awendo mara ya mwisho Tusker iliifunga Sony bao 1, Sony ikapoteza penalti, mwaka ambao kwamba walitoa taji. Wanakwenda Awendo, mahali pagumu sana pale.
Na Awendo, ukisikia Awendo ni kwamba timu kubwa. AFC ikienda Awendo kurejea na alama huwa ni vigumu sana. Tusker kwenda Awendo kuja na alama ni vigumu sana. Ulinzi Stars sawa na Gor Mahia kwenda Awendo kuja na alama ni vigumu sana. Mechi ya kwanza ni mechi ngumu, lakini angalia ule usajili ambao umefanya Matano. Amemzungumzia Madoya. Alikuwa mchezaji bora katika ligi ya Kenya msimu juzi.
Naam.
Msimu jana alikuwa wa pili. Ishara kwamba ni kijana ambaye anajielewa, ana bidii, ana nidhamu. Ukiangalia kufunga mechi kirafiki ni ishara kwamba unajielewa, unajifahamu. Kwa hivyo ukiangalia Sony msimu jana hawakuwa na wakati mzuri. Walikuwa wanapoteza sare, kupoteza sare, wao na Chemila hawakuwa na wakati mzuri, lakini imani kwamba mechi ya ufunguzi watatafuta angalau hata kama ni sare. Kwa hivyo ni kibarua kwa Matano.
Kibarua kwa Matano. Na hili mtazamaji, wewe unalijua, mimi nalijua, ni sheria ambazo zimekuwepo tangu jana baada ya Sierra Leone rasmi kutemwa nje na hapo Kenya kufuzu AFCON na Kenya Harambee Stars kufuzu AFCON. Wachezaji watakuwa wakijitangaza, angalau Sebastian Migne aweze kuwajumuisha kwenye kikosi cha Harambee Stars kitakachokuwa kikielekea AFCON baada ya ukame wa miaka 15. Robert Matano pia amewahongera Harambee Stars.
Na tunawapongeza na kufaulu. Kuna time tulikuwa kwa CAF coach ya class B B B hapo Gwan Institute. President Mwendwa yeye hakukuwa na imani ya kwamba timu inaweza succeed because yeye alisema, na naweza mkumbusha saizi, ati hatuwezi shinda Ghana because Ghana imekuwa kwa mwaka ngapi imekuwa imeprepare, we don't have structures to win. But me kama coach nilibelieve ya kwamba that's not good reason. Ukienda kucheza hata Barcelona ikija hapa, you want to win. So that belief sasa ndo ana believe. Na tena kitu ingine, tulikuwa na problem kidogo from word go, mambo ya selection ya coaches. The coaches walikuweko before, they lacked maturity to manage a team like Harambee Stars. So the time we told him to get a senior person or mature person, experienced coach, hakukubali. So as soon as I let experienced coach, results ikaanza kutokea na mpaka sasa tumefaulu. So experienced coaches always, they have way to manage others. And the young coaches, they are there to learn from experienced coaches. They have to do a lot, and also when the team is there, like now, every team which is there is there by right. So they have to trust and believe in self. And the good performance come from good preparation. So preparation is going to take the day. If they prepare well and motivate players, and also players, they believe themselves, what they have done it, it's not easy thing. They must continue and they do more. And they need a lot of counseling, a lot of encouragement, a lot of support from everybody. Then they can do better.
Silaha moja kubwa ambayo Robert Matano huwa nayo akiitumia siku zote viwanjani ni nidhamu, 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 na ndilo jambo ambalo kwamba pia nasihi vijana wa Harambee Stars wawe nalo. Na nakumbuka Steve, kuna kipindi wakati Okumbi akifunza Harambee Stars, wakati anapondwa kushoto kulia, ilifika kiwango pia akawa anashutumu baadhi ya wakufunzi kwa wanampiga vita.
Naam.
Nakumbuka Matano alikuwa baadhi ya wakufunzi waliojitokeza na kumtetea Okumbi, na hata akasema kwamba Okumbi pia atusikilize, tutamsaidia. Hata kama Matano hayupo kwenye bench technical ya Harambee Stars, Sebastian Minye, kina Kimanzi watahitajia angalau maoni yake, maanake wachezaji wa Harambee Stars baadhi watatoka timu ya Tusker, na huu ndio wakati wa Harambee Stars. Steve, kufuzu ni jambo moja, lakini kwenda kwenye mashindano yenyewe
Jambo jingine, na ukiangalia ulivyosema ni kwamba amezungumza Matano, amezungumza kwamba walikana ni Kimwendwa, akaambia kwamba mtafute mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye ni machua, kwa ishara kwamba walisema kwamba ukimwangalia Okumbi alikuwa ni kijana mdogo, alipigwa vita akamtetea, lakini baadhi ya makocha na wachezaji na mashabiki hasa hawakuamini. Tulipofungwa hapa na Equatorial Guinea wengi alikuwa Guinea Bissau, mashabiki wakaanza kurusha vitu vifaa uwanjani, tukafungwa na Zambia, wakasema kwamba Okumbi must go.
naam, go.
Hawakuwa na imani ni kocha mzuri, lakini baada ya kumtafuta kocha mwenye uzoefu anawasema Matano, tuanza kuona matunda, lakini walisema kwamba watamhitajia Matano. Amekuwa kwenye ligi ya Kenya miaka mingi. Matano ni mtu ambaye ameongoza timu kubwa AFC, angalia Tusker, ni mtu ambaye anajua wachezaji, nidhamu na bidii, na anajua siri ya ufanisi, anajua nje na ndani ya uwanja kila cha kufanya ili uwe miongoni mwa washindi.
Naambiwa kuna wakati karibu msajili Shauri Moyo Matano, lakini
Lakini pesa tunazo, tutajaribu lakini.
kwa hiyo Harambee Stars, Matano na Wakenya kwa ujumla tunawatakia kila laheri. Mliupata ujumbe wa heri kutoka kwa rais na vile vile naibu rais. Ya first Steve, kuna kamera hapa inafanya kunizuia, lakini kikubwa hapa tukitoka kabumbu tuelekee kwenye masuala ya hapa ni daki kidogo, masuala ya volleyball ni kwamba timu ya kinadada ya Magereza ilitoa ubingwa wa volleyball nchini kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2014 baada ya kulaza Kenya Pipeline seti 3-1 katika mechi ya mchujo wa ligi kuu ya volleyball nchini iliyochezwa ugani Kasarani siku ya Jumatatu. Prisons walishinda seti ya kwanza alama 25-19, ya pili 25-22, lakini Pipeline wakajikakamua na kushinda seti ya tatu alama 22-25, kisha Prisons wakafunga kazi na ushindi wa alama 25-21 katika seti ya mwisho.
I'm very happy today for winning this championship. It has been long, since 2013, and today we've come back with that power, and I'm really happy. All the players played well, and
It's actually very happy for us. This win was what we wanted for so long. It has been gone for so long, and we were frustrated at some point, but now it is back, and we are promising to keep it with us forever. They came up strong with their left attackers, and we were reluctant in our blocks, but we had to put in more effort so that we could take that set, but it was not that easy for us to take that set, but putting our most effort, center players had to come up to play their position well so that we could take the set. Okay, going to the Continental, according to our training and according to how we have played today, we are going to be the best and we are going to maintain our position from now on. We are not going to let it go anywhere.
Kuna kamati inafanya uchunguzi, tutapata ripoti yake labda kufikia wiki ijayo. Inauliza ni kwa nini mchezo wa volleyball haswa kinadada mashabiki wengi huwa ni wanaume. Usinipe jibu kwa sasa. Sami Vanadura anapongeza kipindi, anasema Luka Modric alistahili, maana alitoa klabu bingwa na kumaliza wa pili kombe la dunia. Kwa kauli hiyo ya Sami Vanadura tunapumua kidogo, tukirejea tutakuwa tunaangazia masuala chungu nzima ya soka ikiwemo hilo la Luka Modric. Kwa maana hiyo usibonyeze kidude.